Katika riziki ni rehma ya Mungu tu, lazima iwepo ndio uweze kufanikiwa. Rehma inaingia katika vitu vingi vingi vingi. Sallu ala nabi. Lakini jengine kwamba tuwe na mapenzi, tupendane, tupendane, tupendane. Mwenyezi Mungu ametuhimiza katika aya maarufu kabisa, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Mwenyezi Mungu ametuhimiza tushikamane, tuwe kitu kimoja katika nini? Kamba ya Mwenyezi Mungu. Kamba hii sio kamba ya kuanikia nguo. Kamba hii muradi wake ni nini? Dini. Tushikamane katika nini? Dini ya Mwenyezi Mungu, na wala tusiwe mbali mbali, tofauti, kwa sababu watu katika kushikamana kuna mambo makubwa kabisa mnaweza mkayatengeneza na mkayajenga katika ule mshikamano. Wanasema watu wa kidunia, wanasema wagawanye watawale. Manake hata nikiwakuta nyinyi hapa, mfano imamu, mwenyekiti, sijui katibu, sijui nani, mkiwa kitu kimoja, hasidi akitaka kuwaharibu au akitaka afanikiwe jambo lake, basi atamfata mmoja mmoja. Fulani umemsikia anasema wewe si lolote si chochote, yeye ndio mwenyewe. Wewe tena ukiambiwa vile anatoka na kwako. Na mara nyingi sana ukimwona mtu, tuwe makini sana. Mara nyingi ukimwona mtu anakuja kukuambia maneno mengi sana, basi ujue na ya kwako pia anayapeleka huko. Huyo ndo hasid. Ukimwona mtu anakuambia maneno mengi, maneno mengi sana, mtu mwe ajitia mzuri, kila ukiona kila siku hakosi jambo kukuletea, basi ujue na ya kwako pia kuna mahala anayapeleka. Na ya kwako ujue kuna mahala anayapeleka. Kwa hiyo mshikamano, kuwa kitu kimoja. Mnapokuwa kitu kimoja, mnaweza kuyajenga mambo makubwa sana, kufanya vitu vikubwa sana kwa ule mshikamano, na uwe mshikamano wa kweli, uwe mshikamano wa kweli. Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Mwenyezi Mungu humsaidia mja, humpa nguvu mja yule wakati na yeye lakini ayuko katika namna ya kusaidia ndugu yake. Kwa hiyo mshikamano, kuwa kitu kimoja, Tunaweza tukayajenga mambo yetu, na pale ambapo tunakusudia kufika tukaweza kufika. Lakini bila kuwa na umoja, maana kwamba nyinyi wengine mtakuwa mnajenga, wengine wanabomoa, wanaharibu, kwa namna ambayo ile kwenda kumwelezea, yani kwa yale mnayotengeneza nyinyi, na adui akachukua siri ile kuipeleka kwa wengine, basi ni katika namna pia ya kuharibikiwa, kuharibu mambo yenu. Kwa hiyo lazima tuwe na umoja. Lakini pia watu tunasema kwamba tumpe naye hongera Mzee Khalifa, Mzee Tarzan almaarufu Mzee Tarzan. Yeye hapa hayupo, sijui kama yuko nje. Kama yuko nje basi asogee, lakini katika namna ambayo anajitoa sana, anajitoa sana na analipa nguvu sana jambo hili tangia akiwepo shekhe wetu Sheikh Hassan, yuko naye kwa hali na mali, amekwenda naye Sheikh Hassan mpaka Sheikh Hassan Mwenyezi Mungu amemchukua, lakini na hivi sasa yupo na walimu zetu hapa, si ndio bwana? Wako pamoja. Hii ndio katika namna ya kushikana, asitokee mtu akaja kuwaambia yale ambayo niliyotangulia kuyasema. Mkae mbali kabisa na watu wa namna hiyo, kaeni nao mbali kabisa, kwa sababu huyo anayekuja kukuambia wewe au kumwambia mwingine mambo ya ajabu ajabu, manake naweza nikasema yasiyokuwemo, kaeni mbali sana, kwa sababu ukitazama hana mchango wowote. Mtu bora bwana na mtu mwema si yule ambaye anayesaidia mambo ya kheri bwana. Huyo si mtu mwema, ndo mtu bora. Mtu bora atakuwa anakuletea maneno ya fitna tu, maneno tu, tena maneno yenyewe ya kuwagawa watu. Wa namna hiyo tukae nao mbali sana, sio sisi tu viongozi na sehemu zingine zote, na sehemu zingine zote, kwa sababu mimi nimejifunza vitu vingi sana pia. Mimi mara nyingi mtu akiniletea maneno mengi huwa namsikiliza. Fulani, unaona anakuambia kadha kadha kadha, namsikiliza tena, anakuambia maneno ambayo kukufanya wewe uudhike kweli kweli yani. Lakini ukiwa kiongozi unatakiwa tulia kwanza, kaa yachuje, Maana unaweza ukamchukia mtu kumbe sio kabisa, sio kabisa, si ndio Sheikh Ahmed? Sio kabisa, eh? Hey, unaweza ukachukia mtu kumbe huyo mwenyewe hata habari hana, hajui chochote, hajasema chochote, wewe unashaingiza chuki. Unamchukia kweli, unamchukia hujasikia hata kauli yake. Hapo unatakiwa unatulia, unatazama mwelekeo kwanza. Unaweza ukakuta sio kabisa. Kwa hiyo nisipoteze muda mwingi, ni katika kuzungumza hayo machache tu katika kushauriana na kukumbushana. Na baada ya hapo maiki hii nitampa shekhe wetu Sheikh Ahmad, msemaji wa shekhe wa mkoa, atazungumza na yeye kutuelezea yale atakayojaliwa, na baada ya hapo tutampa na Shekhe Isa bin Jafar naye atuelezee katika yale ambayo ametuandalia. Kwa haya machache, wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam wa